Yes, mpenzi mtazamaji, dakika 90 zimekamilika kwa FC Leopard kuibuka na ushindi wa bao 2 dhidi ya FC Wakombozi, na tuko na viongozi wao hapa pamoja na kocha. Huyu ni kocha wa Wakombozi na huyo hapa ni kocha wa FC Leopard. Tunakwenda kuzungumza nao baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja huu hapa Bowling Green, Kentucky. Na nikianza kwa upande wangu wa kushoto hapa ni naye captain wa timu ya Wakombozi. Na bwana, habari yako?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baresa.
Captain, hebu tuambie dakika 90 zimekamilika kwa nyinyi kupoteza kwa bao 2-0. Kipi hasa ambacho zungumzie kuhusiana na mechi ya leo?
Cha kwanza tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilianza salama na imeisha salama bila vurugu yoyote.
Ndiyo.
So niseme tu kwamba sisi tumejituma kadri ya uwezo wetu, tulifuata maelekezo ya kocha alivyokuwa anatuelekeza kila kitu fresh. So nafikiri kwamba kila goli, hamna goli linaloingia bila kosa. Nafikiri tulifanya makosa wenzetu wakayatumia vizuri na ikatokea wakatufunga hizo goli mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo yeah.
Okay, dakika 90 zimekamilika, lakini ukiangalia mchezo ulivyokuwa, kwa upande wenu kidogo makosa kosa yalikuwa mengi sana. Unadhani kitu gani hasa kiliwapelekea mpaka nyinyi kushindwa kufuzu katika mchezo wa leo?
Ya, nafikiri so siwezi nikasema kwamba kosa zilikuwa kwetu sana, hata upande wao walikuwa pia wanafanya mafaulu. Sema unajua uwezi ukamcontrol refa. Ni maamuzi yake ndo alikuwa anaona. Mimi ni captain, nilikuwa namshauri bana, hapa ni hivi ni hivi, alikuwa ananisikia maybe ni hivyo.
Yes, mmemsikia captain wa timu ya Wakombozi akieleza namna gani walivyokosa kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Nikimalizana na captain hapa namuona kocha. Kocha, habari yako?
Salama mzima.
Kwa wasiokufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samueli au waje maarufu naitwa Bravo.
Yes. Kocha, dakika 90 zimekamilika na mchezo umekwenda upande wa Leopard kwa ushindi wa bao 2. Unaweza kuambia mashabiki wako ni kitu gani hasa kilichowapelekea mpaka kushindwa kufunga katika mchezo wa leo?
Nafikiri naweza nikasema cha kwanza tulikosa umakini, like kutulia kwenye lengo.
Ndiyo.
Nafikiri ilikuwa fika time tukiwa kwenye lengo, nafikiri ulikuwa ule utulivu, tulikuwa na papara.
Ndiyo.
Yeah.
Okay, kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki baada ya mchezo huu kutamatika? Ni nini ambacho unaambia mashabiki mchezo mwingine unaofuata na katika maandalizi ya timu yako kwa ujumla?
Yeah. Nafikiri naweza kumwambia unajua mpira ni matokeo tatu: kufungwa, kufunga na kudraw.
Ndiyo.
Naweza kumwambia kwamba wasikate tamaa, ya huu ni mwanzo. Nafikiri mambo mazuri yanakuja.
Ndiyo.
Nafikiri naweza kuambia ya kitu.
Okay, asante sana. Huyu ni kocha wa Wakombozi akieleza namna gani walivyoshindwa kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Nikimalizana na kocha, naomba nizungumze na kocha wa FC Leopard, Bwana Wanyasa atuambie ni mbinu gani ambazo walitumia hasa mpaka kufanikisha kufunga katika mchezo wa leo. Kocha, habari yako kwanza?
Salama kaka.
Kwa wale wasiokufahamu kwa mara ya pili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jason Joseph Wanyasa.
Jason Joseph Wanyasa. Bwana, dakika 90 zimekamilika na tulizungumza na wewe kipindi kabla mchezo kuanza na ukatueleza namna gani ambavyo unaweka timu yako katika mchezo wa leo, na Mwenyezi Mungu amekusaidia kwa upande wako, umeibuka na ushinda bao 2. Ni kitu gani hasa ambacho ulichokifanya kama coach kilichokupelekea mpaka ukapata ushindi wa bao 2 katika mchezo wa leo?
Aya, kwanza nilianza kusoma wenzangu wanachezaji.
Ndiyo.
Kama umeona first time tulienda 0-0. Nikasoma nikasema hapa mapungufu kwa hapa.
Ndiyo.
Nikabadilisha.
Ndiyo.
Na ndio maana umeona yale magoli.
Ndiyo. Okay, asante sana. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mapinduzi FC ya kutoka pale Tennessee kama sijakosea. Na washabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi sana kwa kushuhudia mchezo wa leo na mmecheza mchezo mzuri kabisa. Ni kitu gani hasa unaweza kuambia mashabiki wako kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mapinduzi kutoka pale Nashville?
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Lazima.
Ndio, huyo anayezungumza hapa ni kocha wa FC Leopard akisema kwamba amefurahishwa na vijana wake kwa kuibuka na ushindi wa bao 2, na amesema mechi inayofuata ni dhidi ya Mapinduzi na ushindi upo. Kazi kwake kocha wa timu ya Mapinduzi kwa kuandaa vijana wake kwa kuelekea katika mchezo unaofuata. Mchezo huu utakuwa ni hapa au utakuwa Nashville?
No, utakuwa hapa hapa Bowling Green, lakini sio uwanja.
Aha. Utakuwa uwanja tofauti.
Kuna uwanja mwingine, yeah, lakini itakuwa hapa nani Bowling Green.
So kwa kumalizia, kocha, unaweza kuambia mashabiki kitu gani kwa sababu umejitokeza kwa wingi zaidi kwa kushuhudia mchezo wa leo? Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki kwa wingi wao katika siku ya leo hapa?
Ushindi lazima, yeah.
Ushindi. Ndiyo.
Asante sana, asante sana kocha, nakushukuru sana kwa muda wako.
Ni lazima. Asante sana.
Huyu ni kocha wa FC Leopard akizungumza baada ya kupata ushindi wa bao 2 dhidi ya FC Wakombozi katika mchezo uliopigwa katika siku ya leo hapa. Na naungana na captain wa FC Leopard.
Kata tukata tukata.
Captain, kwanza shukrani na hongera sana.
Asante, asante mzee, asante sana.
Kwa wasiokufahamu, captain unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diego.
Yes, kama nilivyozungumza msikilizaji, anaitwa Diego. Huyu ndio captain wa FC Leopard, na captain, mmeibuka na ushindi wa bao 2. Na kitu gani hasa ambacho mliingia nacho wapelekea mpaka mkaibuka na ushindi wa bao 2 dhidi ya wapinzani wenu watani wa jadi kabisa hapa Bowling Green?
Ambacho naweza nikasema ni kwamba tumesikiliza sana ambacho kocha ametuambia, so tulifanya kila ambacho yeye alituambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kipindi cha kwanza tulijitahidi, kosa kosa zilikuwa nyingi sana, so tulivyorudi tena baada ya mapumziko, nadhani tuliweza kukamilisha kile ambacho kocha alitaka sisi tufanye.
Ndiyo. Asante sana.
Yeah.
Na dakika 90 zikakamilika kwa ushindi wa bao 2. Na ukiangalia kabisa kuna umati mkubwa wa mashabiki ambao umejitokeza kuja kushuhudia mchezo wa leo. Unavyoangalia hapa mashabiki walivyojitokeza, ni kitu gani hasa au jumbe gani kama captain unawaambia mashabiki wenu katika mchezo wa leo?
Ujumbe ambao naweza nikawaambia ni kwamba kwa sababu habari zilikuwa zishakuwa nyingi sana kwamba Leopard timu ambayo haifungagi home games, lakini tuliwaambia kwamba hicho kitu futeni.
Ndiyo.
Leopard tunarudi upya tena.
Asante sana.
So kila game sasa hivi ni kuwin, iwe away game iwe home game, lazima furaha, mashabiki wapate furaha kabisa.
Kuwin. Asante sana. Kwa kumalizia captain, najua next game yenu ni dhidi ya Mapinduzi kutoka pale Nashville.
Ndio.
Na kama kwa taarifa ninazo ni kwamba mtachezea hapa hapa Bowling Green.
Ndio.
So ni kitu gani hasa ambacho unaweza kuambia mashabiki pamoja na vijana wenzako kama wachezaji kwa mchezo ambao unaofuatia wa Mapinduzi?
Ni kwamba ambacho nikasema ni kwamba wachezaji wenzangu tusifurahie sana katika hii mechi ya leo.
Ndiyo.
Haya tu ni mazoezi, lakini ni kwamba mechi ifuatayo lazima tujiandae vikali sana, kwa sababu Mapinduzi ni timu nzuri, tunaheshimu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Wale ni wapinzani wetu, ni timu nyingine kabisa, lazima tuwape heshima zao, lazima tuheshimu, lakini inabidi tujiandae vizuri kwa sababu ni watu ambao hatujawahi hata kucheza nao. So na kingine ambacho nikamalizia ni kwamba mashabiki wetu wazidi kujitokeza, kwa sababu sisi tuko hapo kuwapa furaha, hawatahuzunika tena.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Shukrani sana captain.
Asante sana mzee.
Ndivyo anavyomalizia hapo Bwana Diego akisema kwamba amewashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa leo. Na mimi niseme sina la ziada katika siku ya leo. Ulikuwa nami Tajiri wa Moyo, na endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufuatilia na kupata mambo kama haya. Asanteni, bye bye.